Zao walioanguka akamuinua. Nini kimekupata nini? Anasema wallahi asabtu min sahibi aqwa wa ashadda min musibati, nimepata kutoka kwa rafiki yangu misiba mikubwa kuliko misiba yangu mimi. Mimi nina misiba, lakini mwenzangu alichonijibu, alichoniambia, kitu ambacho sijategemea kutoka kwake ni kizito zaidi kuliko matatizo yangu. Qalla sidqu wanqataa arrajau wa aslamani zamanu ila sadiqin kathiri lghadri laysa lahu ri'au akhillaun idha stawfaitu anhu wa a'daun idha nazala albalau yudimuna almawaddata ma ra'awni wa yabqa alwuddu ma baqiya alliqa'u. Anasema mimi umenichukua wakati nimekuja kwa rafiki yangu, lakini taghayyarat almawadda wal ikha, yale mapenzi yake, udugu wake, ule umoja wetu tuliokuwa tunao, kila kitu kimeharibika. Amekata kila kitu kuhusu rafiki wetu. Siwi tena mimi sehemu ya haja zangu kwake, wala yeye hawi sehemu ya haja zake kwangu. Imekuwa yeye akipata matatizo amekuja kwangu, nimemtatulia matatizo yake. Mimi nimepata matatizo, nimeenda kwake, nimekuwa adui mkubwa kwake. Ameniondoka kwa hasira na kuniambia nisimtafute wala kumuuliza kwa tatizo langu lolote. Anasema hilo ndo nililolipata kwa rafiki yangu. Wenzake wakamuuliza tatizo nini katika masaibu yako, akaeleza masaibu yake. Wenzake wakasema tutasimama nayo, wakamsaidia katika hali moja ama nyingine. Hii hali ya kusaidiwa yeye ndo ubinadamu wetu, lakini hii hali ambayo imetokea kwa yule rafiki yake ndiyo maisha yetu tunayoishi nayo Waislamu. Yule rafiki aliyekataa kumsaidia ndo mithili ya mimi na wewe kwenye nafasi yake. Hatuna kabisa namna ya kusaidiana, namna ya kuteteana, namna ya kushikana mkono. Hayo ukweli ni kwamba ndo maisha tunayoishi, na wale wachache waliokwenda kumsaidia huyu bwana ni maisha ambayo sisi tunatamaniwa kuishi pale ambapo hakuna mtu anaishi mahala pale. Wako watu wachache ambao wanajua nini maana ya imani na kusaidiana. Ona tulikotoka na tulikoingia. Tumetoka kwenye nuru, tumekwenda kwenye viza. Siku moja Ibnul Qayyim aliulizwa na wanafunzi wake, anaambiwa na wanafunzi wake, limadha jaat dhulumat jam'an wa jaa an-nur mufrada. Kwa nini Ibnul Qayyim imekuja dhulumat, viza imekuja nyingi, dhulumat jam'an, lakini jaa an-nuru mufrada, lakini nuru ilipokuja imekuja ikiwa peke yake nuru. Vipi nuru itakuwa na manfaa kwenye dhulumat? Ibn al-Qayyim akasema dhaka min i'jazi al-Quran, hiyo ni katika miujiza mikubwa sana ya Quran. Akawaambia wanafunzi wake, lianna turuqa al-batil au turuqa adh-dhulumat, njia za kupotea, njia zisizokuwa sawa, kathiratun, ni nyingi, wa tariqu al-haqqu wahidun, na njia ya haki ni moja tu. Njia za kupotea, njia za viza ni nyingi sana, njia za dhuluma ni nyingi, ila njia ya haki ni moja tu. Akawasomea aya katika Qur'ani, Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur. Allah ni wali kwa watu waliokuwa na imani, anawatoa kwenye dhulumat, kwenye viza vingi, anawapeleka katika nuru. Kwa hiyo njia za kupotea Waislamu, njia mbaya na batil ziko nyingi na namna tofauti, lakini njia ya haki, mpaka mtu kusimama kwenye njia ya haki pana makubwa mengi. Sisi Waislamu oneni tunavyoambiwa, hayuko kwenye haki, hayuko kwenye haki. Hii njia ni moja, kila mmoja anaiwania, lakini ona ilivyokuwa ina tabu. Hayuko kwenye haki yule, yule ni Muislamu lakini hayuko kwenye haki, yule kadha hayuko kwenye haki, yule batil mambo yake kadha wa kadha, anachokifanya hakipo. Njia za kupotea ni nyingi, ile njia ya haki ni moja. Sote tunatoana kwenye njia hiyo, tunaingizana kwenye hizo dhulumati. Allah ndo kazi yake kumtoa mtu kwenye dhulma na kumwingiza kwenye haki, ndo kazi yake kumtoa kwenye haki kumwingiza kwenye dhulma. Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nur. Mtu imani ndo kinachompeleka kwenye haki Na imani ima ndo itamtoa katika hiyo haki kumpeleka katika viza. Sasa watu sisi tumeacha njia hizo, tumeiacha, tumeingia kwenye njia hizo nyingi, tumeacha njia moja ambayo tunapaswa tukae. Hatusaidiani tena, hatuteteani tena, wala hatusimami kwenye matatizo ya wenzetu kwa mara nyingine tena. Yote haya yameondoka katika sura ya Waislamu. Watukufu wa Islam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith, almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu mwingine au ni Muislamu mwenziwe, ndo ndugu yake. Ndo mathalu lmuslim fi tawaddihim wa taatufihim wa tarahumihim kamathali ljasadi lwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa saira ljasad min alhumma. Mfano wa Muislamu kwa wengine au mfano wa mujtamaa wa Kiislamu katika kuhurumiana kwao, kupendana kwao, kuthaminiana kwao ni kama kiwiliwili kimoja. Idha shtaka minhu udhun tadaa saira aljasad min alhumma, kiwiliwili kikishtaki kiungo kimoja tu kinauma, mwili mzima unauma. Hebu mtu aumwe na jino, hana raha, mpaka viungo vingine vinamuuma, kichwa kinamuuma, miguu imekuwa na ganzi, mikono haitaki tena kufanya chochote, haiinui tonge la chakula kupeleka katika kinywa kwa kuhurumia lile jino linalouma. Hebu nikwambie, kama ni Muislamu ndo ana tatizo fulani hivi, Waislamu wengine wawepo kwenye starehe wakati mwenzao yuko na matatizo? Wengine wawepo kwenye utulivu na hanin na anin wakati mwenzao kule anaanguka, wansadarat alaihi lhumum kaljibal. Kama itafika hii stage Waislam, na kama tupo katika hiyo stage hii, ni kuonesha kwamba nahnu baidan maa akhlaqi lislam, tuko mbali sana na tabia za Uislamu. Walislamu khuluqun, na Uislamu ni tabia, la khalqun, si tu maumbile. Umbile kuwa nalo utakalokuwa nalo, wa inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ajsamikum walakinna Allaha yanzuru ila a'malikum wa qulubikum. Mungu hatizami viwiliwili vyetu, khalqi yetu ile aliyotumba anavyotaka mwenyewe, kajitukuza, tabarakallahu ahsanu khaliqin, lakini hataki chochote katika hayo. Fi ayi suratin ma shaa rakaba, uzuri ulioje kakupa, hataki vyote hivyo. Mungu anachokitaka ni nini? Moyo wako na matendo yako unayoyafanya, moyo wako unavyotaamali na Mola wako, matendo yako yanavyozunguka baina yako na Mola wako na baina yako na watu. Ilaihi yas'adu alkalimu at-tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Kwa Allah maneno mazuri yanakwenda, lakini matendo mazuri pia Mwenyezi Mungu anayainua. Tuko wapi Waislamu na hilo? Leo anakujia mtu kijana anajitafuta katika maisha yake, ameona kwako wewe ndo njia, Mungu kashamuongoza fulani, huenda ukapata saada, ikawa ndio turuqa alfalah wanajah, ndo njia ya mafanikio yako. Anamwendea, jitu ilaik baada an ad'u Allah, nimeshamuomba sana Mungu ameniongoza nije kwako, nataka kufikia mahala nifanye kazi na mimi nijiwajibishe, niwe nina familia yangu itakayonitegemea. Nimekuja kwako, sina channel, sina njia, sina mlango wa kufungua kuingia kwenye mafanikio yangu. Wewe upo, nipe msaada kwa hilo. Ona njia gani unaweza ukanisaidia. Akamtia kule, akamtoa huku, akamzungusha pale, akamtolesha hela hili, hakuna kitu kinakuwa, kashindwa kumsaidia. Akimwambia halikukua na vile na vile, au atamwambia mfate fulani, yule fulani anaweza akakusaidia. Na huenda bahati mbaya huyo fulani anayetakiwa kufuatwa ni mtu ambaye aliyetakiwa kumfuata hamjui, hajamzoea, labda pengine anamuona tu kwa macho, wanafahamiana kwa macho, lakini uzoefu wa kuanza kuzungumza maneno kama yale hakuna. Ati msaada wake mkubwa aliambiwa mfuate fulani, huenda atakusaidia. Sawa, nitaweza kumfuata, lakini je, haya ni mazungumzo yangu mimi na yeye? Naweza kukwambia wewe haya nilokuambia yeye sitaweza, ila wewe utaweza kumwambia yeye. Unaonaje ukatumia njia hiyo ukamwambia? Basi mwambie kwa kumpigia simu, kwa kumtumia ujumbe, hata kwa kumwandikia barua. Imam Shafi rahmatullah alipotaka kusoma kwa Imamu Malik ibn Anas pale Madina, Imam Shafi aliandikiwa barua na mtawala anayejuana vizuri na Imamu Malik, Akamwandikia barua akampa Imam Shafi, nenda kwa Malik mwambie kusomesha. Amekwenda na barua. Imam Shafi alipofika wala hakusema chochote kwa Imam Malik, amempa tu ile barua, imeshaandikwa tayari, nimekuja nimemleta kijana huyo aje asome kwako. Imam Malik kampokea, akampa kitabu cha Al-Muwatta, kakihifadhi kitabu cha Al-Muwatta Imam Shafi kwa siku chache tu, na akakirejesha kitabu cha Al-Muwatta kwake. Imam Malik akaona kijana huyu yakutul karid waduru wa alayhi iklalul kadami wa taju, huyu ni kijana bora, ana mambo mengi. Akamchukua Imam Shafi kasoma kwa Imam Malik. Ona njia yake, njia nikaandikiwa tu barua. Mama ndiye aliyemkamata mkono mtoto wake, kaenda kwa mfalme, mfalme, nataka mimi mtoto wangu akasome kwa Malik, nenda akampeleke. Malik kaandika barua, kachukuliwa barua imepelekwa kwa Imamu Malik. Imamu Malik kampokea. Ona njia ya misaada, kafikia Imam Shafi kuwa ni mwanachuoni mkubwa katika aimmatul muslimina waliopita huko nyuma. Sasa leo tunashindwa kufunguliana njia za kufikia mafanikio yetu kwa sababu ya umuhali au kwa sababu gani? Uislamu wa kweli hauko hivyo. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana. Mwenyezi Mungu anasema shikaneni muwe katika kitu kimoja, kamba moja. Hebu kumbukeni mlikuwa maadui nyinyi, lakini oneni Allah akazikutanisha nyoyo zenu, akaziambatanisha, akakufanyeni kuwa ni ndugu. Mtume anasema almuslim akhul muslim la yadhlimuhu wala yuslimuhu, Muislamu ndugu yake ni Muislamu, hamdhulumu wala hamtii matatizoni, hamtii matatizoni. Waman qama fi hajati akhihi qama Allahu fi hajati, na atakayesimama kumtatulia matatizo ndugu yake, na Allah atasimama kumtatulia matatizo yake. Waman faraja karbata muslimin faraja Allahu karbatan yawma kurbatin adhim yawma alqiyama, na yeyote Muislamu akasimama kumwondoshia vikwazo Muislamu mwenziwe, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atamuondoshia vigingi na vikwazo mtu huyo aliyesimama kwa mwenzake kwa ajili ya mwenzake siku ya Kiyama, ambapo kutakuwa kuna vikwazo na vigingi vingi vitakavyowazuia watu kuingia katika pepo. Almuslimu man satara almuslimun, Muislamu anamsitiri Muislamu Waislamu wenzake, ndio Uislamu unavyotakiwa. Leo tumekuwa mbali na mafundisho haya, na ndio maana ulimwengu umeharibika, tukazalisha wezi au wamekosa wa kuwasaidia, wamekosa ndugu zao kuwakamata mkono. Unasubiri ndugu yako kumkamata mkono, sharti awe ni baba yako au ni mtoto wako au ni mtoto wa mjomba wako au wa kaka yako au awe katika ahli zako. Ukaona kwamba taifa lingine la Waislamu kwa kuwa hujakutana nao katika nasab, basi si wa kwako. Wezi wakajaa, wabakaji wakajaa, wadhulumiaji wakajaa. Tusilaumu ulimwengu umebadilika, tulaumu tabia za Waislamu zilizobadilika katika mikono yao. Na hili ndo jambo kubwa Mtume alilolihofia katika umma wa Kiislamu. Zikibadilika tabia zao na kila kitu kwenye umma wao umeondoka, tutabakia msikiti, tutakuja kusali, tutapanga safu, basi tutatoka pale, tabia nje zimeondoka, ndani kwa ajili ya ibada imebaki ibada, lakini ule msaada wa kiibada umeondoka. Hebu tuamkeni na tuoneni tena, kuna haja. Rudi tena kwa wale watu. Imam Abu Hanifa alikuwa na jirani yake pale Kufa. Sasa Imam Abu Hanifa kila siku usiku anasikia sauti jirani yake anapita. Alikuwa mlevi, kazi yake ilikuwa ni kuchonga viatu au anatengeneza viatu, anafumafuma na viunda viatu. Pesa anayopata yote anakwenda kulewa. Basi akirudi nyumbani kwake usiku anapita na nyimbo tele pale, adhauni wa ayufatan adhau liyaumin karihatin wa thidadi thagra, wamenitenga mimi golden boy, mtu gani mimi wa kutengwa na wao. Abu Hanifa kila siku siku sauti hii anaisikia, lakini sasa anatafuta namna ya kuweza kumsaidia ndugu yake Muislamu jirani yake. Atafanya nini? Hana ujamaa naye, ni mtu tu anafahamu kwa ujirani. Siku hiyo usiku ulipofika, fafukida alimamu min sautihi tilka al-laila, Imam hakusikia sauti yake usiku ule. Basi asubuhi ilipofika, akatoka Imamu Abu Hanifa akauliza jamaa wa mtaani pale, aina hadha shabu, yuko wapi huyu kijana? Wakamwambia, wallahi laqad akhadhuhu assasa lailata albariha, wamemchukua walinzi wale night watchman, wamemchukua washampeleka gerezani, yuko gerezani huko amefungwa. Basi Abu Hanifa akachukua kipando chake, farakiba ila Musa ibn Isa, Akaenda mpaka kwa mkuu wa gereza, alikuwa akiitwa Isa ibn Musa. Akifika kwa mkuu wa gereza anamwambia, ya hadha, e bwana wewe, inna fi lailati albariha asasaka haula akhadhu jirani wama alimtu lahu illa khaira. Usiku uliopita hawa night watchman wako walinzi wa usiku wamemchukua jirani yangu na hakuna ninatambua kwake isipokuwa kheri. Sikiliza neno alilokwenda nalo, wama alimtu lahu illa khaira, hakuna kitu ninajua kutoka kwa huyu jirani yangu isipokuwa kheri.